Wakolosai 3:18 inasema, "Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana." Zingatia neno hili, katika Bwana. Kuna utii wa aina mbili, utii katika Bwana na utii nje ya Bwana. Lakini ninyi akina mama, ninyi akina dada, leo mnaambiwa ya kwamba watiini waume zenu katika Bwana. Kuna mwanamke mwingine anasema yeye anamtii mume wake kwa sababu mume wake anamfanyia mambo ya hovyo, mume wake anamwingilia kinyume cha maumbile. Anasema kwamba mimi bwana, nimeambiwa nimtii mume wangu kwa sababu mume wangu amesema nisipofanya kinyume cha maumbile atanikataa, atanifukuza. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu tu ya utii nilionao. Nakwambia ndugu yangu, huo sio utii, huo ni ushetani. Maandiko yanasema mtii katika Bwana. Nje ya Bwana sio mpango wa Mungu. Kinyume cha maumbile ni nje ya Bwana. Kwa hiyo enyi wanaume ambao mnafanya kazi ya kuingilia wake zenu kinyume cha maumbile, mnawafanyia ufiraji wake zenu, maandiko yanasema utachoma moto wewe mwanaume kwa haya unayoyafanya, utaangamia kwa upanga. Enyi wake watini waume zenu katika Bwana. Kinyume cha hapo usimtii mume wako, hata kama anakupatia pesa nyingi, hata kama anakujali, alafu anakuingilia kinyume cha maumbile. Kataa hizo pesa, kataa hiyo ndoa, ni batili kabisa. Ni bora ukimbie hapo ulipo, uende ukaanze maisha yako peke yako kuliko kukaa katika hali hiyo. Maandiko yanasema mtii katika Bwana, nje ya Bwana sio mpango wa Mungu. Barikiwe sana kama utakuwa umeelewa hiki ambacho nimekwambia, mtii mume wako katika Bwana, katika jina la Yesu, amen.